Zanguni Waislamu, naombeni muscore hii video kwa sababu hii video haiwahusu. Kuna video nyingine nyingi huko chini mtaendelea kuenjoy. Nataka niongee na ndugu zangu Wakristo. Nataka niwaelimishe Wakristo. Wakristo mmekuwa kama ni weu. Sio wote, ila wengi wao mmekuwa kama ni weu. Hususan sana nyinyi ambao mnajifanyaga nyinyi ni walokole nyinyi, ambao kila siku kupigaga makelele kwenye nyumba za watu huko. Yaani sijui nisemeje. Nikisema walokole najua wengi mnanielewa. Guys, hizi dini au hii dini niseme ya Kikristo ambayo imeletwa na mzungu ni dini ya kweli kabisa. Ninaongea hapa ni Mkristo. Lakini ni dini ambayo imeletwa kwa ajili ya kuwanyonya watu wasiokuwa na akili. Na ndio maana kuna hata nikiongelea masuala mazima ya sadaka, kunakuta kuna sadaka sijui ya shukrani, fungu la kumi, sijui mbegu ya injili, sijui yani kuna sadaka kede kede. Mwenyezi Mungu anatambua sadaka yako moja. Lakini katika mahubiri yao hawa wachungaji hawa watumishi wenu ambao wanawahubiria wanawekea vipengele karibia 80 vya kuhakikisha anachukua hela yako mfukoni. Na kwa sababu Wakristo wengi ambao mnajifanyaga nyinyi ni yani nyinyi mmekolea dini kweli yani. Mnatoa kila sehemu pale muonekane, basi nyinyi ndio mnajua sana kusali. Nyinyi mna imani sana, angali ni wachafu sana huko nje. Mnapigwa, mtakuwa mkilalamikia serikali kila siku, mtakuwa mkilalamika maisha kwenu ni magumu kila siku. Na ndio maana Waislamu ulazimishwi kutoa sadaka, ni maamuzi yako. Alafu anatokea kidume mmoja atasema mimi nitanunua jamvi, mimi nitaweka kidude fulani hapa msikitini. Lakini Wakristo hilo sio ombi, hiyo ni lazima, na usipotoa unatajwa. Baadhi ya makanisa nishaga shuhudia kipindi hicho naenda kanisani, lakini kaja gundua kwamba ni dini ambayo vinavyosemekana katika Biblia vipo vyenye ukweli, lakini vipo vingine ambavyo vimewekwa mule kwa ajili ya kumnyonya mjinga. Na ndio maana kwenye maandiko hayo anakuambia mwenye nacho ataongezewa na asiyokuwa nacho hata kile kidogo alichokuwa nacho atanyang'anywa. Na ndio mnanyang'anywa na wachungaji wenu, watumishi wenu hao. Kuna sherehe, kuna kanisa silitaji, nishagitaja hilo kanisa hapo zamani. Kulikuwa kuna sadaka karibia tatu nne pale kwenye yale makapu. Alafu kuna zile sherehe ambazo huwa zinatokea, sijui labda sijui wanazihitaji, sijui sherehe za watoto, kuna sherehe za wamama, kuna sherehe za wababa. Guys, kuna vitu vya ajabu vinaendelea sana makanisani. Eti wanaume ipo inachanga hela na wanawake pia wanachanga hela. Hela za nini? Oh, ya suti ya baba mchungaji, ya sherehe ya wanaume, sijui ya wanaume. Kuna sherehe ya watoto. Utakuta wajinga wengi wamekusanyana wanachanga hela kwa ajili ya kwenda kumnunulia sijui kitenge, sijui ni nini wanaita ile mama mchungaji. Ni mifumo ambayo mmewekwa nyinyi kupigwa. Yaani sijui isemeje hii dini, lakini all in all ni kwamba dini ambayo iko real ni Waislamu. Mimi ni Mkristo, lakini dini ambayo iko real ni Waislamu. Kwa sababu ni watu ambao hawaweki tamaa, wanatanguliza hala kwenye kila kitu. Lakini kwenye Ukristo huku sio kama si dini yetu, sio kwamba ni dini mbaya, hapana. Ni dini ya kweli kabisa, lakini katika ukweli huo umechanganywa na ujanja ujanja, ujinga ujinga, sijui nisemeje, sijui niweke katika kundi gani, lakini imechanganywa na udambu udambu ambao mzungu alijua kwamba kupitia dini hii akiileta duniani atateka kila mataifa, atawaibia wajinga wengi, na hichi ndio kinachoendelea. Kwa hiyo ukimwona mtu amekurupuka tu, yani amefungua kanisa, jua kabisa kwamba kashaamka, ameshajua kabisa kuna sehemu ya kwenda kuwaokota mchungaji. Kwa nini? Yeo wao wanatuombea. Hawa wachungaji wenu wao wanatuombea tunapokuwa tunahitaji vitu. Let's say unahitaji nyumba, unahitaji gari, anakuambia njoo nikuombee. Lakini inapofika swala